Hiyo kitu. Nikastuka tena, nataka kuhubiri ujumbe yangu namna gani? It was the Holy Spirit. Inaitwa divine connection. Bwana asifiwe sana. Inaitwa heart surgery. Biblia inasema in the book of Proverbs chapter 4 verse number 23 ya kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ambavyo unavilinda.
Yes.
Wanadamu wako na intelligence ya kulinda akaunti zao, kulinda pesa zao, kulinda mali zao, kulinda familia, lakini kulinda moyo imelemea watu wengi sana. Kulinda moyo. Mpendwa, ukijua dhamana ya kulinda moyo, hauta expose your ears to any word that you hear. Hautafungulia masikio yako katika kila kitu unasikia hapa duniani. Hautafungulia macho yako katika kila kitu chochote ambacho unapaswa kuona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana the ears are the gates of the body and the eyes are the gate. Kile kitu unaona sana inakuja inatengeneza nafasi katika moyo wako, inajiweka hapo, inaanza kuishi na wewe. Ile kitu unaona sana, ile kitu unapenda kuona, inaingianga kwa macho, inakuja kwa moyo, inakaa hapo, inajicreatea space. Na baada ya kujicreatea space, inaanza kutransform wewe kukuwa kama hiyo kitu umeona. Juu kama unaelewa?
Yes.
Vijana, ukiona pornographic sana, inaingianga katika macho yako, alafu inaenda inakaa katika moyo. Ikishakaa katika moyo, hata wakati hauioni unaifikiria. Maana imejibuild, imetengeneza misingi fulani katika maisha yako. Imetengeneza misingi fulani katika moyo wako. Sasa inaanza kujimanifest wakati unafikiria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unasikia mambo negative sana, ukisikia taarifa ambazo ni negative sana, huwa zinaingia katika moyo wako, zinatengeneza nafasi, zinakaa kwa room fulani, hata wewe zinakutransform, unaanza kuongea negative. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Unaanza kuongea negative vile ulikuwa unasikia. Praise the name of the living God.
Amen.
So nataka Bible inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ambavyo unavilinda. Zamani kidogo agri kuna charger pale kwa ile, sijui kama umeiona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanajua kulinda vitu. Watu wengi wanajua kulinda pesa kwa mfuko. Kuna mtu ukimpatia hata 10,000, ukiwa na ma 50-50, ukichomoa 50 shillings atajua. Unajua hapo pesa imechomolewa. Si tulisikia kuna wazee wengine walikuwa anakanyagisha huku kwa unga. Ama mjasikia? Anataka kulinda stock. Mwingine anaweka hizi. Kwa sababu ukifungua hizi itaenda, akikuja anajua hii unga imefunguliwa. Kwa maana yeye ni expert pande ya kulinda. Lakini mbona mioyo imeshinda watu kulinda? Watu wameshindwa kulinda moyo. Vijana wazuri wameshindwa kulinda mioyo yao. Ndio maana anajinyonga kwa sababu ya relationship. Ati amenikataa. Acha nijinyonge, anajua. Unajua na mtu anabaki akikula ugali. Kwa sababu umeexpose moyo wako wote ukampatia na mjaoana. Wadada hawajajua kulinda mioyo yao. Ndio maana anakuwa heartbroken. Mdada analia miezi 3 mzima analia ataliachwa na sio mtu alikufa. Ataliachwa.
Ameachwa.
Maana aliexpose moyo wake akakosa kulinda.
Aha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati moyo wako ni mzito, hata the word of the spirit kushusha mbingu inakuanga vigumu sana. Ukiona ibada ambayo ina ugumu wa kuona breakthrough ya Mungu, watu wengi hapo mioyo ni mzito. Hearts of many people there, they are crying. Ukienda ibada tu siku moja uone hii ibada praise and worship inaenda huku, keyboard inaenda huku, mchungaji naye anahubiri akienda kule, ushuhuda nao watu wanatoa akienda huko. Hawa watu wote mioyo yao inahitaji kuhudumiwa. Ile tu anajaribu kujidanganya mbele za Bwana, lakini they are sick. They are sick spiritually. Wanataka kufanyiwa emergency surgery na Holy Spirit wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So na Mungu amenizungumzia akaniambia, Roho wa Mungu ameniambia kwamba watu wengi sana ni wagonjwa katika mioyo yao. Ndio maana hata ukiwa mgonjwa katika moyo wako, hata maombi huwezi fanya. Hata maombi huwezi. Hata tukikwambia tukikupiga viboko kuja maombi huwezi kuja, hutakuja. Maana wewe unaona hii maombi ni kama haiwaka. Shetani ameshakuhubiria moyo wako. Shetani ameshakuhubiria vizuri. Akakuhubiria vile ulianza kuomba kitambo na hujaona change. Akatempa.
Na moyo wako katika room fulani. So wakati unasikia maombi, ukireflect na ile mahubiri umehubiriwa na shetani, unasema ni kama hiyo. Kama you working, I will not go. Unahisi tu udhaifu na uvivu na unyonge.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini sisi kuanzia siku ya leo Bwana anaenda kutubadilisha.
Hallelujah.
Asema Bwana anaenda kunibadilisha kwa the name of Jesus.
Bwana anaenda kunibadilisha.
Hallelujah.
Amen.
I cannot remain like that. Siwezi kubakia hapo na ugonjwa ya moyo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hebu James tusomee Isaiah 61 verse number 1 peke yake.
Haleluya. Tunasoma Isaya kifungu cha 61 mstari ni wa kwanza.
61.
Neno linasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu. Hii ni unabii ambayo Nabii Isaia anasema ya kwamba kuna mtu ambaye atakuja kusema hivyo, atakuja na hiyo authority ambaye ni Yesu Kristo alikuja akaconfirm that prophecy. Akasema maana Roho wa Mungu alikuwa juu yake na amemtilia mafuta ya kwenda kuhubiria wanyenyekevu sio mtu yeyote.
habari njema,
So kama at the first, kama unataka maisha yako yahudumiwe na Bwana, lazima ukuwe meek. Meek ni mtu mnyenyekevu, mtu ambaye ako tayari kufundishika.
Amen.
Wakristo wengi hawako meek. Unamwambia hivi, yeye anakupeleka huko. Unamwambia hivi, hii shida yako brother, tufunge siku 3. Anakuambia, anakupeleka hivi. Unamwambia hivi, anakuambia lakini hata hiyo kitu ni ngumu pastor, sioni kama inawezekana. Huyo mtu is not meek. He is not ready to learn. Unaona Yesu hakuja kuhubiria kila mtu.
Yes.
Alikuja kuhubiria mtu ambaye ako tayari kupokea ile ujumbe ambaye ako nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanyenyekevu, habari njema. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna Bible ya Kiswahili inasema kuhubiria maskini. Sio maskini atufukara ya kukosa pesa vile mnafikirianga ati Yesu alikujia maskini. Maskini ambao wako na umaskini wa mambo ya roho. If you are poor concerning the things of the spirit, utanyenyekea kusikia. Mtu ambaye ako poor spiritual ni mtu ambaye ako eager to know the things of the spirit.
Hallelujah.
Mtu ambaye anataka kujua ufalme wa Mungu vile una operate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uliza jirani yako, je, wewe ni maskini wa mambo ya Mungu?
Wewe ni maskini wa mambo ya Mungu.
Kristo wengi ni matajiri. Maana hata kuwaita maombi wanasema pastor yeye aombe huko. Ni matajiri. Hayuko concerned concerning the spiritual things. Hataki kujua sana, shida inamsumbua. Lakini hata hataki kujua yeye ame Bible inasema happy are those who are poor. Happy are those In the spirit.
In the spirit.
Si Yesu amesema hivi, ukisoma English itasema kuhubiria maskini habari njema. Lakini hapa inasema wanyenyekevu. Hebu endelea kusoma, anasema ni aje hapo mbele.
Haleluya. Anaendelea inasema, amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo. Kwanza lazima ukuwe maskini, ukuwe mnyenyekevu kwanza, utaki kusikia. Maana mtu haezi, mgonjwa yoyote ambaye amekataa kwenda kwa hospitali hawezi pata msaada wa daktari, ni kweli? Lazima utambue kuna hospitali na usubmit kwa the laws of the hospital.
Yes.
Jua kwamba I need treatment. Kweli nahitaji mafundisho. Kweli nahitaji matibabu. Kweli kama moyo wako uko chini umegongwa na majeraha mingi, lazima uadmit ya kwamba my heart is sick. Inahitaji kuhudumiwa na Bwana. Kisa anasema na kuwahudumia na kuwaganga majeraha walio na majeraha mengi. Kuna Wakristo wengi wako na majeraha katika mioyo yao na wamekataa hiyo majeraha kupokea, haijapata msaada wa matibabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna Wakristo wengi wanaishi na majeraha ya miaka 10 iliyopita. Mpendwa, nimewaambia ukweli, unaweza tendewa kisanga na your relative, ukae na hiyo kitu katika moyo wako ikikuhama na ukatae kupona. Kama msaada wa Mungu ungepitia hiyo eneo ili ya kwamba ashukishie uponyaji hapo, anakuta umeweka block ya anko yako hapo msomesha. Labda Mungu alisababisha asikusomeshe ili alete njia ingine ya kuconvert maisha yako ikiwa for his own glory, lakini wewe ukashika grudge.
Ukablock nayo your breakthrough ya kesho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa ulikataliwa kwa jamii, ukakosana na ndugu yako na ukambeba katika moyo wako. Sasa ndio Yesu anasema kwamba waganga walioumizwa mioyo. Watu wengi sana mioyo yao ina bleed katika eneo mingi, maeneo mingi. Ndio maana hata mioyo yao imekuwa mizito kwa kufanyia Mungu ibada. When your heart is bleeding, you cannot give a sacrifice to God, a pleasable sacrifice to God. Wakati moyo wako umeinama, hauwezi ukapeana kwa Mungu ibada ambayo imekamilika. Maana wakati unaenda kupeana ibada unakumbuka yale majeraha unapitia, unainama moyo. Wakati unainua mikono unaabudu, unakumbuka mume wako alinitusi umbwa. Unasema sasa kwa nini alinitusi umbwa? Hiyo ibada itakamilika? Bwana asifiwe sana. Ati kwa nini ananiambia sifikiriangi? Ondoa hiyo jeraha kwanza. Ondoa hiyo jeraha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu anaweza akaponya hiyo jeraha. Mpendwa, we want to serve the Lord with all of our hearts. Tusibakishe hata nusu ya mioyo yetu mpendwa. If you want to see the presence of the Lord in our lives, we must give him all that we have. Lazima tumpatie nafasi yote katika mioyo yetu, naye ndiye aingilie. Kuna Wakristo wengi wako katika makanisa, lakini wako na mioyo yao imepigwa mateke mingi sana na wamehold katika hiyo mateke. Mpendwa, si uachilie tu. Uachilie tu kaweze kumtumikia Mungu kama moyo wako ni safi. Kuna baraka za watu wengi sana zimechelewa kuja kwa sababu jinsi ambavyo condition of your heart haiko katika good status ambayo Mungu anaweza kutembelea yuko katika hiyo condition. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na mtu amebeba watu karibu 17 kwa moyo wake. Juu supervisor ananioneanga, yule dada naye ananiongelesha kama mbaya. Ndugu yangu yule naye sijui alifanya nini. Mpaka ile mambo ya wakati tulikuwa youth ikafanyika bado umeibeba tu kwa moyo wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ndio Yesu anasema kwamba nimekuja ili ya kwamba niwagange majeraha waliovunjika moyo. Praise the name of the living God. Amen. Nataka sana ningependa tusome Proverbs 12:25 in the Bible of Amplify inasema ya kwamba anxiety in a man's heart weighs it down, but encouraging word makes it glad. Anxiety or worry, ama worry in a man's heart weighs it down. Watu wengi sana mioyo yao imeinama kwa sababu ya worry. Worry, worry, worry. Watu wako na worry. Yaani mtu ameokoka lakini ako na worry, worry. Mtu ako na worry, yani ni you are not still in your mind. Haujatulia. Uko na mashaka mengi sana katika maisha mpendwa. Usiondoe mashaka katika maisha. Mimi nauliza kama mtu unaweza enda kwa ukaabiri gari siku moja na ukakaa gari ukakaa kiti ya mbele na dereva. Dereva akaanza kuendesha gari na aone uko na wasiwasi mingi. Akipiga kona unashtuka na bwana usipige pole pole utakuangusha. Pia dereva atatamani kukaa na wewe hapo mbele. Hata akiongeza speed na bwana unaenda sana, punguza punguza.
Kanyagia.
Utatuua, utatuua bwana, punguza. Hiyo dereva atakaa na wewe. Atamwambia nenda kaa huko nyuma bwana, peleka mbali hiyo.
Bado hatujazama.
Sasa unataka kaa na Mungu hiyo design. Alafu akukubali atutukae tuende. Una watu wengi wako na hiyo ndio shida ya worry. Uko na worry mingi, uko na mashaka mingi. Ukisikia ati nyumba imekaa miezi mbili, imepitisha tarehe ya kulipwa, unaanza wasiwasi. Sasa nitapigia nani simu? Ni kama Mungu sasa ameanza kunisahau hapa namna gani? Ukisikia mtoto amefukuzwa shule, unaanza kuwa my brother, my sister, faith. Sijui nilingatie nini na imani. Yaani kuna ufunuo fulani nimepata juu ya imani. Ikanistua sana. Ikasema mtu ambaye amekalia imani ni kama mtu amekalia hewa. Unakalia hewa, yaani watu wa dunia kuangalia hawaoni pillars zenye zimekusupport. Lakini spiritually kuna pillars ambazo ziko strong sana, haziwezi kuruhusu uanguke. Mtu wa mwili akikuangalia kama uko na imani akifanya hivi, anaona huyu dada kwani amekaa aje? Unaishi aje hii maisha? Unalipa aje hii nyumba yako? You can dare to do vitu ambazo hata ukiangalia unaona ni ujinga. Unajua kuwa na imani Mungu anaweza kuambia uende urent hall ya 30,000. Weka hapo biashara, hajakupatia capital. Na useme najua kwa imani naenda kurent ile hall na nitaweka hapo biashara kubwa sana. Na huna capital. Unangoja Mungu. Si ati unangojea anko yako hapo ng'ambo atakutumia milioni 2 wa hiyo kazi. Sasa Wakristo wengi imani yao imechanganyika na doubt.
Hiyo shaka, hiyo worry nimesema. Ndio nimesema hiyo worry ndio inainamisha moyo. Tumesoma Amplify. Inasema worry ina weight, inafanya uzito fulani katika moyo wako. Inafanya moyo wako unakuwa mzito. Unajua moyo ikiwa mzito haiwezi ikapepea na ulimwengu, haiwezi ikaendanisha pamoja na ulimwengu wa roho. Maana ulimwengu wa roho inataka moyo ambao ni mwepesi. Kama ndege, unaweza ukaswing nayo hivi, unaweza enda yani kwa urahisi, lakini hata ukienda katika ibada na moyo mzito mpendwa, hiyo ibada itapenya vile nimesema hivi. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mtu ambaye amekalia faith, ndugu yangu, usijali cheza na yeye. Na lazima Wakristo afike. Kwa nini miujiza ifanyike siku ya leo? Maana Wakristo wengi wanafikiria kuokoka ni kwenda kanisani Jumapili, kuvaa suti mzuri, kubeba ka Bible, watu wa plot waone umeokoka, na kuimba na kushangilia na kuomba na kurudi kwa nyumba. Lakini faith, ingredient ambayo inaitwa faith, hakuna. Ndio maana hata siku ya leo ukiombea mtu, ukimwambia utapona, anaenda na dawa kusema mimi nimeombea na watu wengi, sasa huyu ndiye ananiambia nini? Maana hiyo faith iliondoka. Nilikwenda tu kanisani, lakini hiyo faith hadi iliondoka. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Wapendwa, ukiwa na moyo mzito kumpendeza Mungu hata inakuwa vigumu sana. Tutaenda marathon because of time. Ningependa ufungue kitabu chako in the book of Mark, Psalms, yani Zaburi 42 mstari wa 3, tuone huyu mwandishi anajaribu kusema nini. Psalms 42 verse 3 to 6. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Are you together?
Amen. Zaburi ya 42 3 hadi 6. Neno nasema hivi: machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku.
Huyu jamaa sasa ana narrate story yake vile ilivyo kwa Mungu. Kuna watu wengi ambao wanaishi katika hiyo wameokoka, ni kweli. Wameokoka lakini wanaishi maisha ya kulia, kulalamika, kunung'unika, kuwa oppressed. So jamaa anajaribu kunarrate hiyo story yake, life story yake kwa Mungu. Anasema aje?
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku.
Yaani anasema machozi yake ni kama chakula. Unajua machozi ukilia inakuwa ikikuja kwa mdomo. Sasa amepanguza mpaka imechoka. Wewe kuna mahali ulilia, ukalia mume wako abadilike. Umeomba mpaka ukafunga ukalia abadilike, lakini abadilike. Akirudi kwa nyumba anaingia na mateke. Umelia sasa mpaka umechoka kupanguza machozi yako, sasa imekuwa ni kama chakula. Chakula sasa ikiteremka unalamba tu. Uendelea.
Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Maana watu walikuwa wamemkejeli sana, sasa wanamuuliza huyu Mungu wako ako wapi? Unaomba kila siku akupee kazi hata haonekani. Kwani wanamkejeli, mpaka wanamkejeli, wanamuuliza huyu Mungu wako ako wapi? Unamkaa kila Sunday kwenda kanisani, mbona hatuoni different kati yako na kati yetu?
Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama?
Unasikia vile sasa anajiuliza?
Ehe.
Why art thou cast down, O my soul? Kwa nini nafsi yangu sasa umeinama? Kwa sababu ameona hiyo hali hata imsaidii. Kwa kulia machozi, hata ulie machozi lita ngapi, anaona sasa haitamsaidia hata kama nafsi itainama miaka 5. Haitakusaidia hiyo hali mpaka uamue kitu kimoja ambacho sasa kitabadilisha hali. Why art thou cast down, O my soul?
Yes.
Mimi nakuuliza, mbona nafsi yako imeinuka mpendwa, imeinama kumtumikia Bwana? Mbona moyo wako umeinama sana, hauwezi hata ukasonga mbele ya Mungu kumuitisha msaada? Mbona moyo wako umeinama sana, unaona ya kwamba wewe ndio umeonewa sana kupita watu wa mwisho? Mbona moyo wako umeinama sana, unaona ya kwamba hata kwa familia yenu nyinyi hamtambuliwi? Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Yule jamaa alichoka, aliona ya kwamba sasa nitaendelea kukaa katika hii state miaka ngapi ya kulia? Mpendwa, hata sometimes hata wakati unaona kuna kulia, wewe jipige mavumbi, amka. Sema I will not cry again.
Yes.
I will not continue like this.
Amen.
Sometimes jipatie ujasiri, soma neno la Mungu.
Amen.
Sifu Mungu. Saa ingine ukiomba maombi, anza kushukuru tu, ambie Bwana nashukuru maana umeshajibu maombi. Hata kama hujaona dalili ya majibu, anza kusema thank you God for answering my prayers.
Amen.
Asante kwa sababu ya kunijibu. Naamini ya kwamba umeshanijibu.
Na sitaki mwanadamu yote approve kwamba umeshajibu. Hata kama inaonekana haijajibiwa, you just give thanks.
Amen.
Ambia Bwana asante kwa maana nimeshaona msaada wako umeingilia.
Amen.
Sitaendelea kuinama nafsi yangu, sitaendelea kuinama moyo wangu. Maana ukiinama moyo wako hivyo shetani anaendelea kufurahia. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mkristo ambaye ako disappointed, ambaye ako frustrated. Hata akiingia kwa nyumba anajulikananga. Mtoto akimrukia anampiga teka anamwambia enda huko. Hapo okay. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, mtu ambaye moyo wake umeinama, kutembea in the way of spirit inakuwa vigumu sana. Maana hata masikio yako ya roho inafungika, you cannot hear ile kitu Mungu anakuzungumzia. Hali isifanye mioyo yetu iname mpaka tukakosa ile communion pamoja na Mungu, ile fellowship na Mungu. Wakati moyo umeinama sana, hata fellowship inaishaka, inakatika. Kuna dada mwingine nilienda kumfanyia counseling. Alikuwa amepitia hali ngumu sana. Alikuwa ameachwa, nikaanza kumfanyia counseling. Nikaongea karibu dakika 20, amenyamaza. Nikafikiria ana digest ile mambo naongea. Akasema hiyo basi. Hiyo mambo naongea ni kama hata unaongea off key. Sielewi hata sisikia hata kitu yote unasema. Kwa sababu ile design yenye moyo wake umekuwa hurted. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauhitaji hata counseling. Huyu sasa ni kama yeye mwenyewe aamue hiyo mambo it is over. Ni asahau alafu nijibwange mbele za Mungu, nianze kumpatia Mungu sifa. Wakati uko frustrated unafanyanga nini? Hebu za jirani yako, wakati wewe uko frustrated unafanyanga nini?
Wakati uko frustrated unafanya nini?
Niulizwe hilo swali mahali, watu wengine wakaanza kujibu different. Mwingine akasema ati mimi naingianga TikTok naona vitu ya kufurahisha. Sasa huyu wisdom hakuna. Kwa sababu hapa duniani hakuna kitu chochote kinaweza ondoa majeraha ya moyo isipokuwa neno la Mungu.
Amen.
Utaingia TikTok ucheke dakika 2, ukiangalia huku unakuta hiyo shida bado inakuangalia hivi. Kwani utakaa TikTok miaka yote? Mwingine anasema tunaendanga na tunapiga ka glasi kamoja, najifurahisha na marafiki. Kesho ukiamka hangover bado hiyo na wewe. Inakodolea macho. Kama hiyo shida ilikuwa bado imesimama mbele yako kama mlima.
Mlima.
Lakini kama ungegeukia mlima ukuta uambie Mungu, Mungu angeanza kuishughulikia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
So wewe wakati maisha imekudisappoint unafanyanga nini? Wakati ile imani ulikuwa umeamini na fail, unafanyanga nini? Wakati ile rafiki ulikuwa unategemea akutumie 500 ununue sapa, ana fail, what do you do? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ulikuwa unatarajia pesa siku fulani atulipe nyumba, unakosa kupatikana, unafanyanga nini? Naenda kutukanana na kila mtu sasa hivi. Sasa sijui nitafanya namna, unakuwa in worry. Na sasa hapo ni Mungu anakupatia mgongo mzuri. Anakuambia wewe maliza kuongea, wakati utamaliza utaniambia. Maana hata Mungu hapendangi mahali kuna vita. The Holy Spirit is very humble. Na anataka mahali kuna peace. Roho Mungu anataka mahali kuna peace, mahali kuna amani. Hapo ndiye anajiexpress. Hapo ndiye anaanza kupatia ideas. Hapo ndiye anaanza kuambia what you can do in this situation. Hapo ndiye anaanza kupatia hekima ya kujua hii mtu anafanyanga aje. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiinama moyo na usema you just sit down, Mungu atakuja kutembelea huko. Bwana atuhurumie, ahurumie mioyo yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui naongea na nani, lakini nahisi kuna watu wamebeba mambo mazito katika mioyo yao. Anakumbuka vile alilelewa, maisha yake ilikuwa ya shida, hata akiangalia haoni kama kuna hope ya mambo yake kubadilika. Mpendwa, kuna Mungu anabadilishanga hali.
Amen.
Haijalishi umekaa katika ukiwa miaka ngapi. Haijalishi ya kwamba ulidharauliwa miaka mingapi. Haijalishi hata ya kwamba ulikataliwa mahali ulitoka. Tulisema ya kwamba when the light shines, haiwezi kaanza kupigana, giza haiwezi anza kupigana hapo ati stoki, stoki, ati stoki nimeka mwangaza inakuja automatically na inaonyesha light.
Amen.
When the light of God comes in your life, mpendwa, mambo inabadilika automatically. Umaskini haiwezi hata kusema ati sasa huyu mtu amekuwa wangu nimejichunga muda mrefu, inaondoka. Inaondoka. Mimi mlikuwa siku za Moi, Moi akienda mahali, hiyo barabara ilikuwa inafanywa aje? Eh? Moi kama anasema anataka kwenda kutembea Kisumu, kutoka hapa mpaka Kisumu hiyo barabara itafanya kazi. Nyinyi hata kama mnafanyanga hiyo kazi ndio mlipa mambo yenu, mjipange na hiyo siku. Hiyo barabara inakaa clear. Clear, yaani gari inapita express. Hakuna mtu akuzuia. Hivyo ndio Mungu akiingia katika maisha ya mtu ana clear every obstacle. Kila madeni ulikuwa nayo, kila mashida ulikuwa nazo, Mungu anaondoa. And God is never too late, my brother.
Yes.
Ambia jirani yako, God is never too late.
God is never too late.
Sasa kuna watu wamengoja Mungu miaka 3 peke yake na wameanza kulalamika. Sasa mimi nashangaa. Miaka 7, my sister. Unasema Mungu ni kama hakuji, sijui namna gani. Kuna mtu alingoja 38 years. 38 years wewe, watu wangapi? 38 years kama anangoja. Abraham alingoja ngapi? 90. Wewe unaanza kusema uliokoka jana. Hata miaka 20 ijaisha unaanza kusema sasa hii Mungu kweli atakuja. Unaanza kuacha maombi. Labda ulikuwa unakaribia. My brother, unaanza kuacha maombi. Juu unaona Mungu hajakuja. Mpendwa, utaomba mpaka mbingu iseme.
Amen.
Utapiga magoti mpaka ichipuke, uendelee kupiga tena. Hata kama hatakuja leo, wewe endelea.
Amen.
Just continue. One day atakuja. Na akikuja watu watajua amekuja.
Amen.
Haitakuwa kujifanya hapa kusema nilikuwa jana ndani karibu jana Mungu akaniambia. Itakuwa sasa amekuja live. Na watu ndio watakuwa wanatoa ushuhuda wako, sio ati wewe unatoa.
Yes.
Mpendwa, ushatembelewa na Mungu mpaka watu wanatoa ushuhuda wako. Instead ya wewe kutoa hiyo ushuhuda.
Yes.
Eh? Mimi kuna rafiki yangu mmoja nilimtolea ushuhuda mahali. Sababu Mungu aliingia katika maisha yake mpaka nikaona huyu jamaa. Alikuwa anaishi maisha ya shida. Kwa anaona pastor, leo nimeshinda njaa. Nipatie tu hata 50 niende ninunulie watoto unga tukoroni. Nyumba yenye anakaa hata sio 10 by 10, ilikuwa kitanda peke yake na meza hata huwezi weka. Huyo jamaa nilikutana naye baada ya miaka kama 6 hivi. Nikamuona kwa gari anaendesha. Akasema gari ndiye alisimamisha pastor. Na nakwambia huyu jamaa anakaa anatazama saa hii. Saa hii amenona anakaa hivi. Kuangalia nikaita, brother, what happened? Sema pastor, ile mambo mlikuwa mnaniombea Mungu alikumbuka. Hii sio gari ya loan ama ya mtu, hii ni gari yangu sasa pastor. Hata ingia ndani kubeba. Wapendwa, Mungu anakumbukanga watu.
Hallelujah.
Shida watu wamebeba historia ya negativity ndio wamekaa nayo, ameifinyilia kwa akili. Vile mtu anafinyilianga kitu ndio hivi. Anafinyilia, anafinyilia, ndio anatembea nayo. Unakosa kupatia Mungu nafasi yake. Hiyo nafasi ya Mungu ndio unaweka mambo yako ambayo ni historia negative, failures ndio umejaza kwa moyo wako. Hata kama nilifail jana, nitajifanya kama sijaifail. Nitatoa hiyo ripoti yote ya kufail jana kwa kichwa. Ni attempt tena kesho ile kitu nilifail jana. Najua kesho nitashinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa nini tunabeba failures za jana tunatembea nazo? Watu walitukwaza tunatembea nao, tunakosa kuja kanisani kwa sababu mtu alikwaza naye anakuja kanisani. Anabarikiwa. Ni wewe ubarikiwe. Unakaa kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ulikuwa wapi Brother James? Yes, ulikuwa Zaburi.
Zaburi.
Nimeuliza why art thou cast down, O my soul?
Yes.
Hebu soma hiyo mstari.
Neno linasema hivi 42 Zaburi. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahermoni na toka kilima cha Mizari.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Unasikia ameuliza kwa nini umeinama? Sasa nitamsifu Mungu wakati nafsi yako imeinama unafanyanga nini? Just go in praise because that's a warfare, that's a battle.
Yes.
Wakati roho yako imeinama, hiyo ni vita inaandaliwa kwa ulimwengu wa roho na hujui ya kukuangusha. Sasa hivi unaweza toka hapo kuwa hai, uko umejazwa na roho. Ufike kwa nyumba, mama ukute mtu amemwaga maji kwa mlango yako. Uanze hapo kugombana. Watu kwa hii plot hawaheshimu watu. Sasa hii ni gani mmefanya? Kuna mtu ameng'oa fence zako. Watu wa hizi kwa hii plot. Unagombana karibu unatusi watu karibu matusi 30 ndio unaingia kwa nyumba. Umeshainama nafsi yako.
Kabisa.
Umeshainama nafsi yako. Ile kitu ilikuwa ndani yako iliondokea tu hapo. Ukabaki mkebe. Yaani unatoka kwa nyumba ukiwa mkebe ukuja kanisani, tena ukirudi unaingia ukiwa mkebe. Unaona strategy ya shetani? Hata ngoja umalize mande. Na nayo ukitoka tu kanisani hivi. Unaingia kwa nyumba ukiwa mkebe. Kuna mapepo inategana watu kwa barabara inawangoja. Sema sikameenda kanisani, acha tukangojee karudi. Acha tukangojee. Shetani ana manipulate watu kufanya vitu tafadhali. Sio watu wanafanya.
Hata ukiona mtu anakutusi, shetani anammanipulate. Nikwambia shetani anatumia watu kama package kufanya purpose yake, ku accomplish his will. Anatumia mtu kama puppet kukorofisha katika plot ili ya kwamba ile kitu umebeba iondoke ndani mwako, ubaki mkebe kama yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisema watu mkipewa glass, mimi nipewe glass yenye iko na maji kama hii, na mwingine apewe glass ambayo haina kitu, na tuambiwe tukimbie mpaka pale kwa gate turudi, hatuwezi. Na mimi ni make sure kwamba hii glass isimwage hii maji. Hatuwezi tukakimbia at the same speed.
Ah.
We cannot run at the same speed. Lazima yule mwenye glass yake haina kitu atakimbia mbio na arudi mbele yangu, lakini mimi ambaye najua nimebeba kitu cha dhamana nitatembea polepole ili ya kwamba kile kitu nimebeba kisimwagike.
Simwagike.
Sasa Wakristo wengi wanataka kukimbia the same pace na wale watu wajaokoka. Wanataka kukimbia mbio mingi, si utamwaga Mungu chini wewe. Utabaki kama huna kitu. Hata kama wanapita mbele yako, just let them go. When your turn arrives, wakati turn yako inafika, utalipuka.
Hallelujah.
Hautatumia nguvu mingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema katika mbona moyo wako unafadhaika ndani? Mbona moyo wangu umeinama? Ati kwa sababu hali imekuwa ngumu, ati kwa sababu maisha yangu sioni breakthrough katika maisha yangu. Anasema peana sifa kwa Bwana.
Hallelujah.
Peana sifa kwa Bwana katika hiyo hali. Just give praise to the Lord. Wakati naona unapitia hali ngumu, mpendwa, jifunze kusifu Mungu. Saa ingine fungulia redio, weka wimbo wa sifa. Ingia katika ibada katika nyumba yako. Mpendwa, hata nyumba yako ni madhabahu. Nyumba yako tu sio ya kupigana na mzee na kutusiana na watoto. Fanya madhabahu katika nyumba yako. Msifu Mungu ajue hapa mahali niko na share katika hii nyumba. Sasa nyumba yenye Mungu hana share, hata ikifungwa Mungu inamuumia wapi? Bwana asifiwe sana. Nyumba yenye Mungu hana share, hata ukikosa rent ya kufungwa, ukikosa rent hiyo nyumba ikitaka kufungwa, Mungu itamuuma.
Hata shukrani.
Bwana asifiwe sana. Wewe nyumba yako umeifanya Diablo ndio wako na shares huko. Imeweka Diablo kutoka asubuhi mpaka jioni. Imeweka Shifu TV. Unaona yani hii Wakristo wako na shida. Hao ndio wako na shares hapo. Sasa hata ikifungwa Mungu itamuumia wapi?
Kuna.
Haiwezi muuma. Eka madhabahu katika nyumba yako. Watoto wako wajuange hii ni wakati wa kuomba na kulala. Train your child in the way of God. Hata akigrow hata sahau. Mtoto akitaka kulala wewe unamwambia aombe. Bwana asifiwe sana. Watoto wenu hata wakitaka kulala, anajua kwamba hii ni lazima hapa kwetu watu wanaomba. Unajua wakati unaachilia nyumba yako kama haina program, mgeni akikuja hapo na program zake, hizo ndio zitatawala.
Tawapanga.
Mpendwa, atuufa yako wewe wimbo yote inaweza cheza kwa redio yako. Mtu akitoka huko na memory card ama flash disk yenye imejaza nyimbo za bongo, akiweka hapo inaimba tu, haina shida. Hata redio
Wimbo haina dhambi.
Na wewe umeokoka hapo.
Wimbo haina dhambi.
Program yenye umeweka kwa nyumba yako ndio mtu wa nje akitoka anakuja kufuata. Kama haujaweka program, mtu wa nje akikuja kwako atakuja na programu yake. Watoto wako wanaonanga nini kwa simu? Kama mtu yote anaweza wapatia simu waanze kuscroll waone vitu tu ya ujinga. TV yako inashika channels gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaweza toka tu aseme na remote, ah, wacha tuweke hii inakuanga mzuri. Unajifurahia hapo na watoto mjui wanaochi nini? Because wewe hauna program yoyote. Bwana atuhurumie sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So when you are depressed, wakati umegongwa na moyo, wakati unaona mambo ni magumu, geukia ukuta. Anza kumsifu Bwana. Anza kumtukuza Bwana. Anza kumuinua Mungu, mpatie Mungu sifa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akaambia Joshua, the book of Deuteronomy chapter number 31 verse number 8. Just one verse inasema ya kwamba Deuteronomy 31:8. And the Lord, he it is that doth go before thee. Ya kwamba Mungu naye ndiye atakayeenda mbele zako. He will be with you. He will not fail thee, neither forsake thee. Fear not, neither be dismayed. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye ameokoka na anajua Mungu yuko, You must be conscious of God. Conscious ni kusema lazima ujuange Mungu ako hapa kando na wewe. Yaani mimi najua mpendwa ya kwamba Mungu ako pande yangu. Ndio maana hata gari nimepanda najua sio rahisi kufanya ajali. Juu najua Mungu ako hapa na mimi.
Amen.
Kama anaambia Musa ataenda pamoja naye hata kuacha. Si Mungu alikuwa anaongoza Israeli na pillar of fire usiku na cloud usiku na cloud mchana.
Yes. Yes.
Anasema Musa alisema kama hautaenda nasi sisi hatuondoki hapa. Akaanza kuenda pamoja nao. Mbona hawako conscious kama Mungu ako pamoja na wewe? Wakati shida inaingia unaanza kuuliza Mungu, ati sasa Mungu mbona umeniacha? Nani amekwambia amekuacha? Wewe sasa ndio umemwacha, umetoa akili yako kwake. Lakini yeye hajakuacha. He is still in his position.
Amen.
Na hata ukienda mbali miles ngapi, wakati unakumbuka kurudi nyuma is just before you. Ukirudi step moja unampata hapo. Wewe ndio umeenda mbali ukatoka kwa Mungu. Wewe wakati ulienda kufanya usherati ndio ulienda mbali kabisa ukatoka kwa Mungu. Lakini ukimrudia kama mwana mpotevu bado ako pale na kungoja. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kidogo kuzungumzia kuhusu usherati. Paulo anasema dhambi ya usherati ndio dhambi. Ni dhambi ambayo iko na gharama sana, maana inahusisha mwili pamoja na nafsi. Unajua mpendwa, mtu hawezi fanya usherati alafu asema alistukia. Unaweza fanya usherati useme ulistukia. Wanaume wengi wanajiteteanga hivyo. Nisamehe tu, nilistukia katika hii happen tu katika hali mbaya. Mpendwa, usherati na umefanya na mwanadamu mwingine. Hakuna usherati inaweza chukua less than 30 minutes. Hiyo ni kitu unapanga wewe mwenyewe vizuri. Kwanza lazima uone, uanze kutamani. Hiyo kutamani kwanza ni dhambi. Ungeachia hapo kwanza. Baada ya kutamani tena ukachukua namba ya simu. Ukagraduate kidogo. Chukua namba ya simu ukaanza kumuongelesha. Hiyo ni time. Ukampatia tu pesa kidogo, mkapanga date. Sio ni process.
Yes.
Hiyo kitu nasema ulistukia. Mayouth. Hiyo kitu naweza sema ulistukia. Ukafika kwa nyumba, ukatoa nguo yako wewe mwenyewe, ukaanza kutoa. Kutoa nguo unasikia kutoa nguo. Ukatoa zote. Mpaka ukafanya hilo tendo, alafu unasema ulistukia. Hiyo si ni uongo mtupu. Alafu Mungu nisamehe, nilistukia tu sitarudia. Wewe ulisema tu vizuri ndio ulifanya. Tulisema ukifanya dhambi taja dhambi yote ile ulifanya. Kama ni usherati sema mbele ya Mungu vile. Unajua mtu akiwa kotini akisoma mashtaka yeye anasema vile alifanya hiyo siku. Ilikuwa tarehe 14 mwendo wa saa 8 ya mchana, wakati nilitoka ndoa na huyu ndugu akaanza kunigombanisha na mimi, kulikuwa hapo na shoka, nikachukua nguo moja nikamgonga kwa kichwa. Una confess kwa jaji.
Judge.
Hata Mungu ni jaji. Wakati naenda kutubu namwambia ilikuwa siku fulani tarehe fulani, nikapigia tarehe fulani simu nikamtamani. Natubu sana kwa dhambi ya kutamani hiyo tamaa. Nikaingia kwa hiyo nyumba nikaanza kutoa nguo. Nikafanya na hiyo usherati. Acha kusema natubu kwa dhambi zote ambazo nimefanya. Gani? Gani hizo? Sema dhambi zote. Sitaje kwa majina. Hata kama ulikuwa unapiga watu ngeta, sema nilipiga huyu mzee ngeta na nilimuumiza vibaya sana. Sijui hata kama alienda hospitali. Nikachukua pesa yake shilingi 50,000 ama shilingi 5,000. Watu wanatubu hivyo. Lakini Wakristo wanaenda mbele za Mungu na haraka. Bwana nisamehe dhambi zote nilizofanya na zenye najua na zenye sijui. Sema hizo zenye unajua ni gani? Hizo zenye unajua ndio tunataka useme. You are confessing before the Lord your maker. Anajua ulifanya na anataka ajue kama unamaanisha kwa hiyo confession ama unajaribu tu kumungu. Una feel guilty kwa sababu ya dhambi, sasa unajaribu kujiondolea lawama. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ndio maana kuconfess ni gharama. Watu wengi hawajui confess ni gharama. Confession and repentance inagharimu mtu sana. Kama hauwezi ukalipa hiyo gharama, hautaenda. Wakristo wana confess dhambi ni shortcut. Shortcut.
Who said?
Dhambi zenye najua na zenye sijui. Zile zenye unajua wewe sema ni gani. Kama ulirape mtu sema niliangusha huyo mama nikamrape. Ambia mbingu, unaambia Mungu. Ambia Mungu ulirape mtu. Na wewe sema kwamba dhambi ambazo mwenye anaficha dhambi hafanikiwangi. Hiyo Bible inasema hivyo. Mtu ambaye anaficha dhambi hafanikiwangi. Hata ukikuja hapo useme tumeokoka tunainua mikono tukiabudu.
Jana usiku nilala Karumaindo, sio panadoma Karumaindo. Hiyo ni dhambi umeficha. Hautasamehewa. Mwenye afichaye dhambi hafanikiwangi, hata ukiomba nini haitakuja mpaka uconfess hiyo dhambi ulifanya mbele za Mungu. Mungu anasema kweli, unajua ulikosa. Unajua first sign ya confess ni kwamba unajua ulikosa. If you are not confessing, inaonyesha uko na kiburi, unaonyesha you are right. Hata ukipiga mtu ngume ama kofi, alafu ulizo kwa nini umempiga, sasa ya confess sema unaona alinitusi, unajustify na matusi yake. Mtu yote ambaye ako na reason ya kutenda dhambi, huyo mtu ako na kiburi. Hata kama ulikuwa karibu ulale njaa, ukaibia mtu shilingi 500, hauna reason ya kusema ati kwa sababu ni that's not a reason. Ati kwa nilimuibia kwa sababu nilikuwa karibu nilale njaa, that's not a reason. Wewe ulimuibia kwa sababu unakuanga na wizi na damu ya wizi iko ndani yako. Unafaa urepent wizi kuachilie. Hakuna reason ya kutenda dhambi mpendwa. Wakati Adamu alijaribu kujitetea akaambia Mungu ati huyu mwanamke ulinipea. Mungu akamwambia ngoja chuma yenu iko motoni. Kila mtu akamtandika dozi yake. Hakusema ati sasa babu, sasa nimemuumbia mwanamke akamweka kwa majaribu, acha tu nimsamehe. Wapasta wanalala na washirika. Alafu anasema tu yule mwanadada alinitega. Alikutega wewe ulikuwa umekaa wapi akakutega? Unajua tumesema sana hiyo lugha. Hata aliangusha mchungaji. Mchungaji alikuwa amekaa aje ndiye akaangushwa. Alikuwa amekaa kama sindano akaangushwa.
Eh?
Wanadamu Mungu kwanza wachungaji sana wanadamu walaumu wachungaji. Yule dada aliangusha mchungaji. Alikuwa amekaa aje ndiye akaanguka. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mbona wewe sema huyo mchungaji aliangusha yule dada? Hiyo damu ya usherati ilikuwa tu ndani yake, ni vile ilikuwa inangoja at the right time it manifest. Unajua shetani anakuwa na timing. Unaweza kuwa wewe ni mwizi, lakini kwa sababu hiyo timing ya wizi haijafika, unaona tu vitu inapita hauibi, unasema I am not, mimi sio mwizi. Lakini siku moja wakati utakuwa taabani, uone ka 1,000 kametokelezea mahali. Ukapita ndio utajua wewe sio mwizi. Lakini ukiiba utajua damu ya wizi inakuwa ndani mwako, lakini haikuangi imejimanifest. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa unasema mimi ni mzee mzuri, napenda familia yangu, mimi sio msherati. Mimi napenda Mungu sana. Labda hujaona msichana mrembo.
Mm?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Brother James. Labda hujaona msichana mrembo. Uone tu msichana anatoka mahali sasa, mimi na malaika kama Mungu wa mbinguni ama ni mtu wangu. Mimi naye sijaona msichana kama huyu.
Yo yo.
Unajua kale kadamu kanakuanga ndani yako lakini hakakuwa kamenmanifest.
Aha.
Sasa hiyo ndio time kama manifest. Sasa wewe inafaa urepent usherati, usema ati mimi sio msherati, nilijaribiwa na shetani. Wewe hiyo damu iko ndani mwako. Ni vile timing ilikuwa imeshafika. Ikamanifest. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Tuangalie mpendo mioyo yetu sana. Maana moyo wako ukiwa vibaya na Mungu, itakuwa vibaya, vigumu sana Mungu kujidhihirisha hata katika maisha yako. 1 Timothy 1:5 anasema, now the end of the commandment is charity, out of pure heart and of good conscience and of faith unfeigned. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imani isiyo na unafiki. Unajua wakati uko na imani isiyo na unafiki, unamwamini Mungu kwa kila hali. Haumwamini Mungu wakati mambo iko sawa peke yake. Watu wengi wanapenda kuamini Mungu wakati mambo iko sawa. Mpendwa, ushuhuda, mtu anapaswa kuwa na ushuhuda hata wakati mambo haiko sawa. Unajua kuna mtu akitoka hapa kienda huko barabara angukie milioni 2, hata sasa hatutaongea hapa.
Mm.
Ataanza kuongea service ikianza mpaka imalize. Zao hiyo ushuhuda. Lakini wakati mambo iko chini, anakaanga ni kama huyu Mungu hata ni kama hayuko. Nasema huyu Mungu hata pastor anasema kama mbona mimi sijamuona katika hii hali yangu. Halafu kuna kitu nilikuja kugundua na pastor fulani ananiuliza, mchungaji, mbona Kristo wakati tunawaombea, wakati hawajapata majibu ndio anauliza sana pastor, kwani kulienda aje sijapata jibu kwa Mungu.
Lakini wakati majibu yamepatikana hakujali kusema kumepatikana. Wakristo wengi wako hivyo. Inafaa hata ukiona kama jibu kadogo, mpendwa, ukuja uone mtumishi, niliona kajibu kadogo, Mungu ameanza kujidhihirisha. Hiyo ndio imani. Lakini wengi hata akiona kadogo hakuji kusema, anafikiri utamwambia sasa unalipa Mungu. Yaani sijui Wakristo wengi wameumbwa namna gani. And that's a way of giving God glory. Wakati Elisha alituma Gehazi mara ya saba akamwambia kuna kama wingu kama kamkono kametokelezea. Hakumwambia ati hiyo ni ushuhuda. Hakumwambia ati kuna mawimbi sasa, mawingu sasa imeshatanda, mvua imeanza kunyesha. Alimwambia kuna kasaini kadogo kama wingu kama mkono ya mtu. Akasema that's a testimony. Akasema hiyo mawingu najua itacommand mambo kubwa sana. And then mwambie mfalme atoke sasa, maana mvua itampata. Wakristo wengi hata akiona dalili kidogo, sema hii sasa hii bado hii majibu nilikuwa na ngoja haifikii hapa. Na ukiangalia maombi yameekelea hata itarajii hiyo majibu. Bwana asifiwe sana. Unajua Kenya, nimekuja kugundua Kenya watu wanapenda gambling. Na hiyo mentality ya gambling wameenda nayo mpaka kwa Mungu. Mwindi anakudanganya tukiekelea 100 unapata 10,000. Alafu pia unaenda hapo kuwekelea 100. Sasa hii akili ndio umekuja nayo kwa Mungu. Nikiekelea maombi ya lisali moja nitacommand result ya gari mzima. Hiyo gambling ndugu yako usikuje nayo hapa. Wewe kuja na imani. Unfeigned faith. Imani ambayo haijachanganyika na kitu chochote. Kupitia hiyo imani ndio Mungu ataanza kujidhihirisha. Hapa sio atupata potea, tunajaribu hapa tunamaanisha. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Ambia jirani yako tunamaanisha.
Tunamaanisha.
Kwa sababu ya haraka na kumalizia, ningependa tupite katika kitabu cha John 11. Nitasoma tu kwa haraka. Yohana Mtakatifu sura ya 11. Ambia jirani yako Mungu anakuja.
Mungu anakuja.
Hata kama unaona ya kwamba Mungu akubali, Mungu anakuja mpendwa. Wacha kama umeinamisha moyo, sijui atakuja lini. Hapa kuna watu ambao walikuwa na imani ya kutokata tamaa na wameandikwa katika Bible na at the end waliona Mungu. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethlehem, Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Verse 2 inasema, it was the Mary which anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Unaona? Lazaro ndugu ya Mary yule ambaye alimpaka Yesu na marhamu kwa miguu, alikuwa mgonjwa.
Aha.
Na huyo Lazaro na Mary Magdalene na dada yake walikuwa marafiki sana wa Yesu. Walikuwa marafiki wa karibu.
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 Na Bible inasema alipogonjeka ilifanyika namna gani? Therefore his sisters sent unto him saying, Lord, behold, whom thou lovest is sick. Madada zake wakatuma mtu akamwambia Yesu ya kwamba yule ambaye unapenda rafiki yako ni mgonjwa. Guess what? Yesu hakushughulika. Rafiki yake one one on one. Kama mimi na jamaa huyu tunaonana hivi Bonventure, ati marafiki. Alafu nisikie ni mgonjwa. Alafu watu mane waseme Bonventure rafiki yako ni mgonjwa sana. Na Yesu aliposikia alisema ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Unaona kitu yenye Yesu alirespond, hakuenda kumwangalia sasa vile mnaenda kuangalia mgonjwa. Alisemea tu akiwa huko, ugonjwa hiyo sio ya mauti, ni ya Mungu kutukuzwa. Unajua Wakristo wengi wamejifunganisha na watu wengi mahali ambapo wanakaa, wamejifunganisha na magroups. Kama wewe umekosa kazi, fulani amekosa kazi, you are just in the same class. You are not in the same class, my friend. Hiyo ndio ufunuo wa Kristo amekosa. Hata kama huyu mama hana mwana, hata mimi sina mtoto, you are just in the same class. You are not in the same class. Wewe ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu udhihirike. Wewe umeokoka mpendwa, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu unajifunganisha kwa sababu gani unajifunganisha kwa klasi moja na watu ambao hawajaokoka? Sasa yeye hana kazi, hata mimi sina kazi, sisi ni housewife. Tuko tu pamoja. Haujui kupitia hiyo hali Mungu anataka kujidhihirisha kwako wewe. Kwa sababu gani Penina alikosa mwana?
Ilikuwa ni kwa sababu watu wanakosanga wana. Wakati alipata mtoto ndiye alijua ilikuwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kukosa mwana muda mrefu. Unaweza kukosa kazi muda mrefu, lakini utukufu wa Mungu. Kuna mahali Mungu anakuandalia, wacha kuinamisha moyo wako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kukosa mtoto muda mrefu, lakini kuna mtu, taifa ambalo Bwana anaandaa. Hiyo tumbo yako vile iko hivyo, labda haiwezi kabeba taifa. Mungu anataka kudili na mwili wako kwanza ndio ukaweza kubeba taifa kubwa. Sasa anataka ukaekae kwanza ujue kulia machozi. Kulia machozi, kulilia taifa ili lizaliwe ndani mwako.
Amen.
Naweza kuwa na maono na inakaa muda mrefu bila kumanifest. But useme kwa Mungu na mimi alisahau. Kumbe hiyo maono yako itabeba taifa kubwa. Usisikie mbaya wengine wakiendelea kuthrive. Wewe yako ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Si ati kwa sababu yako ati vile unataka tifanyike haraka. Siku hizi watu wako na peer pressure, watu wako na wakiona mtu amefanya kitu. Kwa sababu pastor fulani ako na kanisa kule town, anaanza kulilia Mungu. Hata mimi unipatie uwanja pale town niweke kanisa langu. Leo hujui umeitwa, unaweza kuwa umeitwa hata kwenda kuhubiri huko msituni. Na unasukuma Mungu unamsumbua atupatie nafasi huko pale.
Amen.
Sababu mtu ni international preacher, hata mimi nasema hata mimi sasa Mungu niweke hapo. Wewe hujui kama umeitwa kwenda kuhubiri huko Somalia mahali watu hata hawajui Kiswahili ama Kizungu.
Yes.
Na unaanza kusukuma Mungu kwa mambo yenye hata hajaweka ndani yako. Unakuwa depressed kwa sababu unaona maombi yako hayajibiwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaanza kusukuma Mungu atakupatia mzungu akuoe. Mungu sasa mimi nataka tu mzungu anioe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Mungu amekusudia uende uolewe huko Umasaini.
Turkana.
Mahali watu wajui Mungu wahubirie injili ujenge huko kanisa kubwa.
Amen.
Wewe umekazana mimi sasa vile sister fulani ameolewa na mtu ako na pesa. Hata mimi nataka mtu anajielewa, mtu kutoka England. Na unasukuma Mungu na hiyo maombi kwa ukuta kabisa. Mungu anacheka anasema sasa huyu anataka niondoe ile kitu ambayo nimefanya inbuilt ndani mwake. Ning'oe kwa mishipa yake, niweke ingine. You know how long that takes? Mungu aondoe kitu imeumbwa kwa mishipa yako ndani, I invest kitu ingine. Unasukuma Mungu kwa hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuelewa the will of God concerning your life.
Amen.
So Yesu akasema hiyo ugonjwa hagonjeki ati kwa sababu ya kufa, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hiyo hali yako si ati kwa sababu kufe, kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambie jirani yako ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Biblia inasema verse 5, now Lazarus loved Martha. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Unaona walikuwa marafiki. Si ati alikuwa adui. Mtu ambaye walikuwa marafiki. Mpaka Yesu alikuwa anaenda kwao, anapikiwa chakula, anakula, wanaongea mpaka usiku. Lakini sasa huyu jamaa ni mgonjwa, Yesu haendi. Acha wewe hapo unasema niliokoka jana. Yesu mbona anitendee hivi? Lazaro hakuenda haraka. God's time is the best.
Yes.
And when he heard therefore that he was sick, he abode 2 days still in the same place where he was. Leo unasikia hapo vile inasema. Anasikia ni mgonjwa, bado alikaa kule siku mbili mahali alikuwa. Hakusema sasa ni mgonjwa, acha nikimbie huko niende nimponye. Ni kweli sasa alikuwa anaweza ponya. Lakini aliendelea kukaa mahali alikuwa siku ngapi? Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Na kuambia wewe ambao unasema ati Mungu amechelewa kutembelea. Endelea kuomba, wewe usitaki kujua atakuja siku ngapi. Atakaa kaa hujui ni miaka 2 ama miaka 20 ama muda gani. The fact remains ya kwamba you cannot die. Hata kama unasema Mungu hajaingilia biashara zako, haziwezi kufa. Hata kama unasema Mungu hajaingilia ndoa yako, haiwezi kufa. Endelea kumngojea. Then after that said he unto disciples, let us go into Judea again. Tutaruka hapo tuende mpaka 14. Then said Jesus unto them plainly, Lazarus is dead. Alikuwa anawaambia hapo kwa mafumbo kama amekufa, wakafikiria kama amelala, wakafikiria amelala. Mtu mmoja akasema kama amelala ni mzuri, tutamwamsha tu. Yesu akawaambia plainly, Lazarus is dead. And I am glad for your sake that I was not there, to the intent you believe, nevertheless, let us go unto him. Then said Thomas, which is called Didymus, unto his fellow disciples, let us also go, that we may die with him. Unaona mtu mwingine ambaye hakuwa na ufunuo.
Anasema tu kwa sababu amekufa na rafiki yetu, wacha hata sisi tuende tukufe huko na yeye. Kuna watu ambao wanakushauri katika hiyo hali. Nakwambia hata kama biashara yako iendi, hata yako iendi. Acha tu tuendelee kung'ang'ana.
Uko hivyo.
Mmoja Mungu atakuja. Kwa hivyo kila mahali, si unaona tu uchumi ni mbaya kila mahali. Mimi kuna wakati makastoma wangu wanajaribu kuniconvince, wanaambia biashara inakupeleka aje? Uone vile kumekauka. Anataka nimuunge mkono ushauri yake. Mwambie kweli kumekauka.
Eh,
Ama mimi economy yangu si hapa ndugu yangu.
eh.
We operate with faith. If you fail to operate with faith in this world, utachoka sana mpendwa. Faith ni kama faith ni ndege inabebanga mtu inampitisha kwa anga fulani hapo. Atembei kwa miguu, mahali kuna matope, inakubeba kwa uwezo wake. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Sasa akasema tuache hata sisi twende tukufe na yeye. Watu wengi ambao huwa wana comfort mtu ni wale ambao wameshindwa pamoja na yeye. Ukiona umekwama mahali kibiashara, mtu anakuambia tuendelee tu hivi. Huyo mtu you are in the same class. Unapaswa uletewe na Mungu mtu ambaye watu kama wale waliendea Ayubu. Akwambia sister, wake up, you cannot continue like this. Ukiona ndoa yako na shida, wale watu wanakushauri wanakuambia mabwana zote wako tu hivyo, siku hizi hakuna bwana mzuri. Unahitaji sister ambaye atakwambia sister, wacha tufunge siku 3 tuombee hii ndoa yako.
Ah.
Ibadilike. Lakini marafiki wenu wengi ni wa comfort katika hiyo situation. Tunaona hata watu walikuwa wameshakuja kulia kwa kina Lazaro. Wanapanga mazishi. Bwana asifiwe sana. Niliona mazishi mengine huko Western, mtu anakufa, analeta habari saa 8 pamoja, saa 9 naona masufuria kubwa zimeanza kupita. Nikasema huyu mtu hata kama mtumishi anaweza kuja aenda aombea afuke. Hawa watu wanapita na sufuria atapeleka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wametegea hii ripoti namna gani? Bwana asifiwe sana. Ilikuwa mazishi ya baba yangu. Yaani sisi tunalia mzee amekufa, baba yangu amekufa. Naona masufuria tunaanza kuteremshwa. Ameanza kuangalia mti ya kukata. Amen. Hata mngoje tulie. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa kina Lazaro. Watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kuomboleza, wanakuwa comfort lakini hawana msaada.
Ah ah.
Kuna watu wana comfort katika hiyo hali, wachana nao mpendwa. Tena kuwa na comforters wengi huwa utamani kurise.
Mm.
Kuwa na watu wanakupea moyo wengi katika hiyo hali, hauwezi tamani kutoka hapo. Tamani watu wa kuchokoza. Marafiki wa kuambia brother, hii maisha unaishi sio mazuri.
Yes.
Okoka vizuri.
Mm.
Okoka vizuri, shika msalaba mpendwa. Hii mambo ya kulalala nje sio mazuri. Alafu najicomfort siku hizi mwili inasumbua hii generation yetu, najua tunakaanga tu hivyo. Mpendwa, okoka vizuri. Tafuta watu wa kuchokoza wakwambie hii njia unaenda sio mzuri mama.
Yes.
Eh? Sasa watu kama hao walikuwa huko. 17 anasema ya kwamba basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuta akiwa wapi?
Kaburini.
Kaburini siku ngapi?
4.
Sasa wakafikiria sasa kwa sababu amekuwa kaburini siku 4, mambo yake imeisha kabisa. Wanamuona wakimalizia mazishi ya Lazaro. Lakini Yesu akakuja na ujumbe tofauti. Na Bethlehemu na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Unaona watu wengi walikuwa wamekuja kuwafariji, sio kufufua Lazaro. Watu wengi ambao wanakuzungumzia wewe ni kufariji tu, sio kufufua ndoa yako.
Mm.
Vumilia tu, vumilia tu mama, siku moja vumilia. Kufariji. Ukimwambia jana sikulala na amani kwa hii nyumba nilichapwa. Nakwambia hata mimi nilichapwa kwa 2000. You feel the same, uone tu sasa. Kumbe ndoa ni kuchapwa tu. Eh? Bwana asifiwe sana.
Eh.
Nikwambia mimi hata nilikatwa mshahara juzi kazini kwa sababu kitu fulani ilipotea. Nakwambia umekatwa, watu wanapitianga. Hata mimi kuna wakati nilikatwa 50,000. Unaona kumbe kukatwa ni kawaida.
Eh.
Unataka mtu akuchokoza kwambia hiyo ni pepo, hiyo kukatwa sio kawaida.
Yes.
Hiyo ni pepo usianze. Hiyo ni pepo, hiyo kukatwa sio kawaida. Tuinuke kwa maombi tupige hiyo kitu ya kukatwa mshahara.
Amen.
Kwa sababu unakonfrontiwa unasema sasa kama hiyo ndio hali yenye iko tu Kenya. Sasa hakuna kitu. Alikuwa amekuja kulia Wayahudi. Alikuwa amekuja kuomboleza pamoja nao.
Mm.
Eh? Unasikia? Then Martha, as soon as he heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary sat still in the house.
Martha alienda kukutania Yesu, lakini Mary kwa sababu hata alikuwa amekata tamaa, akakaa kwa nyumba. Sasa nataka nikuulize wewe, kama ungekuwa Martha ungefanya nini? Wakati alisikia Yesu anakuja na huyu jamaa alikuwa naye, wakatuma ripota anagonjeka, Yesu hakushughulika mpaka sasa amekuja, amekufa ndiye anakuja. Wewe kama ungekuwa Martha sasa katika hiyo situation yako ungefanya nini? Ungemfukuza Yesu? Umwambie wewe hata wewe toka bwana. Ameshakufa ndio unakuja, kuja ukule sasa. Wewe unasema ulikuwa unataka akufe ndio ukuje. Unajifanya wewe ni rafiki sasa. Wewe enda toka hapo. Lakini alienda kumkutania kwa sababu alikuwa amejua ile kitu ambayo Yesu amebeba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Then said Martha unto Jesus, Lord, thou hadst been here, my brother had not died. Kama ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Kweli alimwambia ukweli, kwa maana alijua kwamba yeye ni mponya.
Mponyaji.
But I know even now whatsoever that thou will ask of God, God will give it to thee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini najua hata sasa kile kitu utaitia kwa Mungu, Mungu atakupatia. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hata wewe najua kwa maisha yako mpendwa, ile kitu unauliza kwa Mungu, Mungu atakupatia.
Amen.
Ule msaada unauliza kwa Mungu, Mungu atakupatia.
Amen.
Destiny helpers wako wale ambao unauliza kwa Mungu, Mungu lazima atakupatia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Apostolic Church, najua kwamba plot yetu Mungu atatupatia.
Amen.
Hata kama itachukua muda gani, Mungu atatupatia.
Amen.
Mpendwa, biashara yako haijakufa, ni kupumzika, inapumzika.
Amen.
Ni kupumzika tu, inapumzika. Kuna wakati inakuja kufufuka mpaka wewe mwenyewe usituke.
Amen.
Hiyo ndoa si ati ina amani inamaanisha imekufa. Ni kupumzika tu, inapumzika kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu akiingilia hapo, watu wanastuka, kwani huyu alikuwa wapi? Unaweza omba sometimes muda mrefu mpaka useme hii maombi ni kama iwa. Hapana. Jesus is still coming.
Amen.
Anakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Brother Martin anakuja.
Amen.
Hata kama nakwambia anakuja.
Amen.
Hata kama unasema atamaliza siku nne, nakwambia anakuja.
Amen.
Ukiangalia anasema ati Yesu akasema ati muondoeni kaburini, ondoeni jiwe. Akamwambia sasa huyu jamaa tayari ananuka. Unatuambia namna gani? Nimesema ondoeni jiwe. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Anasema ati ndoa sasa imenuka, hata sasa hakuna hofu ya kukaa hapa. Mimi sasa kitu imebaki tu watoto wafunge shule, nifunge vitu zangu niende. Ati sasa inanuka. Nakwambia hainuki. Hainuki.
Amen.
Mungu anajua hainuki.
Amen.
Ati fungueni anasema fungueni mawe, ondoeni hiyo mawe. Wanamwambia tu huyu jamaa amaliza siku nne tayari ananuka. Hiyo biashara hainuki mpendwa. Mungu anakuja kupumua ndani pumzi mpya.
Hallelujah.
Inua moyo wako, acha kuinamisha moyo. Fikiria ni kama mimi nilikataliwa, sasa maisha yangu ni kama inanuka, wamenibandika mpaka jina mbaya. Just rise up and look upon Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Inanisikitisha sana nikisikia ati walisema ati walimwambia Yesu ati rafiki yako ni mgonjwa, akaendelea kukaa hapo siku mbili. Wakafikiria sasa vile amekaa ameignore hiyo story. Sometimes unaweza kuwa uliomba ukaona ni kama Mungu arespond, ukaona ni kama hiyo prayer item ni mbaya, lakini Mungu wakati wake unakuja, atakapokuja hiyo mawe yote itaondolewa, kila kitu kitarudi shwari.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you must do something for God to do something. You must arise na utoke katika kuinamisha moyo wako. Kuna wapendwa wengi sana ambao wameinamisha mioyo yao. Nahisi ya kwamba tuombe na nyinyi. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Inuka katika miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Ama mahali popote ambapo ulishafika katika maisha, ukasema sasa hii prayer item hata sitawahi iomba, hii nimeachana nayo. Hata hao watu walikuwa wameshafika hivyo, kwa maana walikuwa wametumana Yesu mpaka akachoka akazika huyu jamaa. But at long last he came. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kazi yako ambayo unasema imeisha, nakwambia haijaisha. Yesu anakuja kwa hiyo kazi.
Amen.
Jesus Christ is coming.
Amen.
Hiyo ndoa yako unasema ya kwamba imefika mwisho, haina amani. Yesu Kristo anakuja kuingilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo biashara unasema ya kwamba sasa imeisha, umekula mpaka capital umeanza kukula. Yesu anakuja hapo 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 mahali unaona hakuna uzima. He's going to breathe life there.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.